Mbalimbali. Winfrey Owino, KTN News.
Na serikali itasukuma ajenda ya mabadiliko katika sekta ya elimu kuhakikisha utekelezwaji huo unaleta tija katika huduma za elimu humu nchini. Haya yamezungumzwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua kwenye hafla ya kufuzu kwa mahafala Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki Baraton katika kaunti ya Nandi, akiongezea kusema kwamba mabadiliko hayo yatasaidia kuunda upya sekta ya elimu. Rais William Ruto alibuni jopo kazi maalum la kuleta mageuzi sekta ya elimu ili kupata faida. Na aidha alisema kuwa kubadilisha mfumo wa ufadhili wa elimu ya juu nchini ni kufanya vyema kulingana na ulimwengu wa sasa.
Were presented. School of Business presented 3 papers. School of Science and Technology, we have Christine Bosha published the book. Peer review. So, since they are non-profit making, they render the service. When you talk with the Excellency the President, have a soft corner for especially the church-owned institute. Likely is going to come down because of what I've mentioned, Your Excellency. Your
I join the university fraternity on this important occasion of celebrating the over 800 graduates, class of 2023. It is out of sheer hard work, resilience, and determination that you are graduating today. Congratulations. The 41st graduation is also a time to celebrate the University of East African Baraton for the phenomenal socioeconomic contribution it has made to the country and the continent since 1978. Happy 45th birthday. I have noted with appreciation that the University of Eastern Africa, Baraton, was the first private university to be chartered by the government of the Republic of Kenya. Nimeona sasa wakijaribu kusema ati hii the changes we have made in the education sector is making education for the rich. It's a lie, blatant lie. What we are saying is we are changing the model so that people, once you are given assistance, is full. Hakuna haja kusomesha mtoto umpatie bursary form 1, umwachilie form 2, hana, then arudi nyumbani, umeenda hasara. We have just refocused and changed the strategy of funding university education because there were many challenges.
Na mkurugenzi wa kampuni ya Magvel Cartons Paras.